Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV, kama ilivyo ada kukuletea matukio mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali nchini Tanzania, na siku hii ya leo tumekuletea tukio la maagano. Ilikuwa ni maagano baina ya mchungaji wa mtaa wa UDOM na mchungaji mpya ambaye anambadili mchungaji aliyekuwepo. Katika siku hii ya leo ya Sabato, mchungaji wa mtaa wa UDOM Pastor Johnson Chiragi ameweza kuaga wanafunzi wake aliokuwa akiwalea kwa muda wa miaka 5 na nusu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nina furaha sana kwa sababu kwanza ni siku ambayo tuko tunamwaga mchungaji wetu ambaye ni mchungaji wa mtaa, mchungaji Chiragi. Kwa kweli katika siku ya leo nina furaha sana kwa sababu mchungaji pamoja na kwamba ameondoka, ametuachia vitu vingi sana ambavyo vina umuhimu. Lakini si hivyo tu, nitapenda kumuuliza hata mtu mwingine ambaye amebarikiwa na Sabato siku hii ya leo. Kwanza nitaanza na kakangu mmoja hapo hapa, nitajaribu kumuuliza. Eti kakangu, samani, katika Sabato ya leo mbarikiwa na nini?
Yani nimebarikiwa na huduma ya mchungaji Chiragi kwa kupitia huduma yake ya uimbaji, nimebarikiwa sana sana.
Asante sana. Lakini pia nitajaribu kumwita dadangu mmoja, naye nitamuuliza katika Sabato ya leo amebarikiwa na nini. Samani dadangu, eti katika siku ya leo umebarikiwa na nini pamoja na kwamba tuko tunamwaga mchungaji Chiragi? Niambie hata mawili matatu ambayo umejaribu kuyabeba, yani umejifunza pamoja na kwamba tukio hili la leo liko linaendelea.
Asante, nimebarikiwa na mambo mengi sana. Japo nilitarajia kwamba itakuwa huzuni, lakini imekuwa vice versa, kwamba nimepata mibaraka mikubwa sana. Tumejifunza mambo mengi, nyimbo zimeimbwa, kwa kweli nimebarikiwa sana.
Asante dadangu. Samani, unaitwa nani?
Naitwa Ruthi.
Lucy. Asante, nilikuwa na dada Lucy. Dada Lucy ameniambia mengi sana, kabarikiwa kwamba katika siku ya leo pamoja na kwamba tulikuwa tunauaga mchungaji wetu Chiragi, tulitegemea kama itakuwa ni huzuni, lakini imekuwa ni kinyume chake, si huzuni tena bali tena ilikuwa ni furaha. Tunamshukuru sana Mungu, lakini pia nitajaribu kumuuliza hata kakangu mmoja hapa ataniambia baadhi. Samani kaka, unaitwa nani?
Nangu Rafael Masele.
Samani kaka Rafael, katika siku ya leo umejifunza nini?
Leo nimefurahi sana kwa sababu kwanza Pastor Chiragi ameimba nyimbo nzuri ambazo wakati mwingine huwa nazipenda sana. Lakini pia nimejifunza mambo makubwa kuhusu kumtegemea Mungu hasa katika changamoto tunazokutana nazo hapa chuoni za kufanyiwa vipindi siku ya Sabato na hata mitihani siku ya Sabato.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV, siku ya leo tuna furaha sana, lakini si hilo tu, nitaomba nimkaribishe mchungaji mwenyewe mhusika ambaye ndiye aliyekuwa anatuaga katika siku ya leo, lakini kinyume cha maagano ilikuwa ni huzuni, sasa imekuwa tena ni furaha. Samani mchungaji Chiragi, karibu.
Asante sana, nashukuru sana. Asante.
Samani mchungaji, katika siku ya leo pamoja na kwamba unatuaga, sisi tulitegemea kama itakuwa ni huzuni, lakini watu wengi sana wanasema kwamba badala ya huzuni imekuwa ni furaha. Unatuachia nini kingine badala ya vitu vyote ambavyo umetuachia? Nini kingine unatuachia?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu anayekuja kuchunga mtaa huu ni mchungaji ambaye ni mzee wangu, ambaye amekuwa mlezi wangu pia, na anapenda na ana karama nyingi za uinjilisti, na chuo hiki ni chuo cha kiuinjilisti. Kwa hiyo nilipoambiwa anakuja yeye, kwa kweli nimesikia raha na furaha, na nashukuru kwa mwitikio wa wanafunzi katika kumpokea na kukubali kushirikiana naye.
Asante sana Pastor. Nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana. Pastor anasema kwamba katika maisha yetu ya chuo pamoja na changamoto zote tumtumikie Mungu. Asante Pastor kwa kuwa nimejifunza hivyo. Lakini kitu kingine Pastor, katika siku kwa mara ya kwanza kabisa mimi nimekufahamu ilikuwa ni katika kambi la Mapinduzi lile la Master Guide. Nilifurahi sana nilipokukuta kule na nikakugundua kwamba kumbe wewe ni mtu wa watu, unampenda kila mtu. Samani Pastor, lakini mimi unawaambia nini vijana ambao walikuwa wanajifunza hii Master Guide na ambao hawapo, ambao hawakuwepo kwenye lile kambi, unawaambia nini kuhusu hii kozi ya Master Guide?
Kozi ya Master Guide kwa kweli ndio urithi ambao naweza nikasema na uacha UDOM, kwa sababu itawanoa vijana kumjua Mungu, kulifahamu kanisa na kuwa na upeo mkubwa katika utendaji kazi ndani ya kanisa la Mungu.
Asante sana Pastor. Lakini kitu kingine ambacho nilijifunza, kwanza pamoja na kwamba nimejifunza kwamba Pastor yetu alikuwa anatusimamia ili kambi letu la Master Guide tangu tumeanza mpaka tumeishia hapa, na amemwachia tena ngazi nyingine Pastor anayeendelea ili aweze kutuendeleza. Na pia anawasisi, unawaambiaje vijana wengine kwamba waendelee, wajiunge tena na hii Master Guide au waache?
Kwa kweli wengi wajiunge. Furaha yangu na tamaa yetu na mawazo tuliyokuwa nayo na mipango ni kwamba kila mwanafunzi anayekuja kusoma UDOM ajiunge na Master Guide.
Asante mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV, Pastor yetu pamoja na kwamba anaondoka na tuachie kitu kimoja kwamba tunavyoondoka, anavyoondoka yeye, kwamba tuzidi kumtegemea Mungu, lakini pia tuzidi kujiunga na hii Master Guide kwamba kwa sababu inatufanya tunakuwa strong na tunakuwa vijana ambao tunamtegemea Mungu, ambao hata kama tukikutana na shida yote ile tutashinda kupitia maombi. Asante Pastor. Amina. Mpenzi mtazamaji, nipo na baadhi ya wanatukasa ambao walikuwa kwenye hili tukio la kumwaga mchungaji wetu Chirag. Samani dadangu, unaitwa nani?
Naitwa Furaha.
Dada yetu anaitwa Furaha. Unajisikiaje pamoja na kwamba mchungaji wetu alikuwa anatuaga?
Najisikia vizuri kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Anakuja, anatoka mwingine, anakuja mwingine. Kwa hiyo ni furaha tu siku zote.
Asante. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV, siku hii ya leo watu wengi walitegemea kama itakuwa ni huzuni, lakini imekuwa kinyume chake kwamba ni furaha, kama ulivyomsikia dada Furaha kwamba anajisikia vizuri kwamba mchungaji wetu pamoja na kwamba ameondoka ametuachia vitu vingi sana. Na pia nitamhoji dadangu mwingine, dadangu samani, unaitwa nani?
Naitwa Anisia.
Anaitwa Anisia. Unajisikiaje katika siku ya leo?
Binafsi ila sijajisikia vizuri maana anaondoka. Sasa tulikuwa tumemzoea, alikuwa anatupa nondo za Bible, kwa hiyo sijajisikia vizuri.
Asante mpenzi mtazamaji, nimempata mtu mwingine mwenye mapenzi ya dhati na pasta tena, anasema kwamba pamoja na kwamba anaondoka kuna mchango ambao alikuwa, kuna vitu ambavyo alikuwa ana gain, lakini pamoja na kwamba anaondoka, natumaini mpenzi mtazamaji atakayekuja tena atakubariki tena zaidi. Amina. Samani dada, unaitwa nani?
Mary.
Dada yetu anaitwa Miriam. Unajisikiaje katika siku ya leo?
Najisikia furaha kwa kweli, kwa sababu tunamwaga mchungaji pia tunapokea mchungaji mwingine.
Asante mpenzi mtazamaji, dada Mary naye kama alivyosema, pamoja na kwamba anamwaga, anamshukuru Mungu, anampokea mchungaji mwingine kwamba yale ambayo atayapokea anaamini kwamba mchungaji naye anakuja na mambo mengine tena. Dada yangu mwingine, samani, unaitwa nani?
Naitwa Magesa.
Asante dada Magesa, unajisikiaje?
Nimejisikia furaha na amani na nimetukuzwa zaidi hata katika sehemu ya uimbaji.
Asante sana dada Magesa, yeye anabarikiwa na uimbaji wa pasta yetu. Kaka samani, unaitwa nani?
Naitwa Amos Limbu.
Unaitwa Musa. Amos, unabarikiwaje katika siku ya leo?
Nimebarikiwa kwa kumwaga pasta kwa jinsi alivyotusisitiza kuishi katika neema ya Kristo na namna alivyoweza kutusisitiza kutupa Injili kwa ajili ya kudumu katika kumshukuru na kumtegemea Mungu.
Asante, asante mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV. Kaka Amos naye kama alivyosema kwamba alikuwa anabarikiwa na uimbaji na anatuachia kwamba pasta yetu alikuwa anatuambia kwamba tuzidi katika kumtegemea Mungu. Ametuachia kitu kama hicho na lazima tutakitegemea, tutazidi tena kukifanyia kazi kama tulivyojifunza. Kaka yangu tena mwingine nitamuuliza hata maswali mangapi. Kaka samani, unaitwa nani?
Naitwa Bukwimba S. Bukwimba.
Bukwimba si Bukwimba, unajisikiaje katika sabato hii ya leo ya kumwaga pasta yetu Chirag?
Najisikia amani sana, japo majonzi ya ndani kwa ndani ambayo huwezi ukayapata kwa kuondokewa na mchungaji wangu katika mtaa huu, lakini ni furaha nyingine pia kwamba kuna mgeni mwingine ambaye ni mpasta wetu wa mtaa ambaye tayari ashaanza na majukumu kwa ajili ya kulea kundi hili kubwa la Bwana. Kwa hiyo ni amani kwa upande mwingine na ni huzuni pia kuondokewa na mchungaji wetu ambao tulimzoea pia.
Asante kaka Bukwimba isi Bukwimba, yeye anasema kwamba pamoja na kwamba tunampokea mchungaji mwingine ni kama yani ni furaha, lakini pia ni huzuni kwa kuwa mchungaji naye mwingine anafanya nini? Anatuaga. Samahani, nitamuuliza hata kaka mwingine. Kaka samahani, unaitwa nani?
Naitwa Selemani Stanley.
Kaka Selemani, siku ya leo umejisikiaje pamoja na kwamba tuko hapa tunamwaga mchungaji? Kitu gani ambacho mchungaji amekuachia? Umejifunza vitu gani? Niambie hata viwili vitatu.
Kikubwa ambacho nimejifunza kutoka kwenye hubiri la mchungaji ni kwamba kama wanafunzi lazima tuishi kwa kumtegemea Mungu, lakini pia lazima tuishi kwa kuangalia mazingira haya tuliyopo, kuna vishawishi vingi sana.
Hivi kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba katika siku ya leo ilikuwa ni tukio kubwa la kumwaga pasta wetu.
Pasta yetu Chirag, lakini pia nipende kumuuliza hata maswali mawili matatu pasta yetu ambaye bado tunamkaribisha tena, ambaye tunahitaji kujifunza mengi kutoka kwake. Samahani pasta, wapenzi watazamaji wa Zayoma TV wanataka wajue kwa jina kwanza, jina unaitwa nani?
Yeye majina yangu ni magumu, ni Bunga Edward Dettu.
Asante Pasta Bunga Edward Betu. Au nimekosea?
Dettu, umesha
Getu. Samahani Pasta.
Haya ni majina ya Kibantu. Bunga Edward Dettu. Tena Dettu hiyo DETTU.
DTTU. Asante Pasta. Pasta, kama siku ya leo unajua kwamba leo ndio siku yako special kukukaribisha. Pasta, unawaambia nini vijana ambao wanategemea kujifunza mambo mengine ambao ndio wamekupokea siku ya leo, unawaambia nini?
Ninawaambia tujifunze pamoja, na mwalimu mkuu ni Yesu Kristo. Kwanza wote tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Hilo nawaambia la kwanza, nalirudia. La pili, tutaendelea kuhimizana kwamba kila mmoja aweze kuzingatia masomo, maana kitu kikubwa masomo ndio ya muhimu, na ndio wazazi wanatutarajia na wanatutegemea kwamba tumalize vizuri. Hayo mawili yanawatosha.
Asante mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV. Nadhani umesikia vizuri kuhusu pasta yetu anavyotuambia kwamba cha kwanza tusome sana lakini tumtegemee Mungu. Mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV, leo ni UDOM, tupo live. Siku hii ya leo tuna furaha sana na kukaribisha hata wewe ambaye haupo ukaribie tena, kwa sababu bado kuna vipindi vingine vya mchana ambavyo vitaendelea. Mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV, karibu tena, tunakupenda. Mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV, mimi kama mtangazaji wa siku hii ya leo ninaitwa Rebecca Cherestino Luungo.
Naam, na huu ndio mwisho wa vipindi vyetu vya siku hii ya leo, ambapo kulikuwa na ibada maalum ya kumwaga mchungaji wa mtaa wa UDOM Pastor Johnson Chirag na kumkaribisha mchungaji mwingine. Nipende tu kukukaribisha kuendelea kutazama matukio mbalimbali na endelea kubarikiwa katika matangazo yetu na mambo mbalimbali ambayo tutakuwa tukiyarusha kutokea hapa studio za Zayoma TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako wa siku hii ya leo, Isaya Kiyeyeu. Bye bye.